Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiongea kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na Uchebe kuweza kuposti moja kati ya picha hivi ambayo inaonyesha miguu tu, lakini Juma Lokole kaja na fulu.
Akasema wewe Uchebe usituchezee sisi.
Wewe Uchebe, sisi ndo ma FBI.
Sisi ndo, yani sisi ndo wenyewe, hizi kazi ni za kwetu.
Sasa Uchebe na leo Juma Lokole amejuaje aise?
Yani unajua
Hajatajwa jina?
light kama angeleta picha nyingine, lakini kiatu kapozi nini, yani UCHEBE anaweza kakataa, sema sio yeye.
Ni huyu.
Anza kakataa UCHEBE, sasa sio yeye. Sio yeye, sio yeye. Akatafuta mtu mwingine ambaye anapoza shaka. Unajua unakuta pozi ile shaka kutumia hata watu wa 10 duniani. Akaleta mwingine akasema kavaa hiyo hiyo nguo, lakini kumbahatisha ni kazi sana. Lakini kifupi ndo huyo. Ndo yeye. Juma Lokole kaingia chimbo kama anavyoingiaga kutafuta video ya Diamond kaitoa wapi, atakuwa kopi. Wanavyoingiaga chimbo mtu atoa mpaka jasho ili baadaye aje atoe neno kama ngoma kaibiwa. Lakini na yeye Juma Lokole ameingia kazini akasema acha nitafute huyu mwanamke ni nani.
Lakini huyu ni chombo zaidi.
Ni moto. Ni wa moto.
Eh? Wewe unasemaje ndugu yangu?
Huyu ni wa moto bana.
Eh?
Kwa hapo yani ni wa Shilole lazima apepesuke na kesi itazidi, yani kesi inazidi kumkandamiza kwamba wewe aisha kunipigia.
Hapo Shilole hapa hawezi hapa. Maana yake hapa Uchebe ndo anaweza kafungwa sasa.
Hapo atafungwa na kufungwa. Yani aisha kunipigia siku moja alinushaga nanili, aliwahi kunirushia friji. Unaona? Kwa hiyo maana kesi inazidi kuwa nyingi sana. Kwa hiyo mtoto ni mkali. Mtoto ni mkali.
Kesi inazidi kuwa nzito.
Na huenda mtoto mashepu yanaonekana watoto wa Bukoba au watoto wa Mbeya.
Na kwa haya mashepu.
Kwa mashepu haya, mashepu ambao wamejaajaa hivi nyama nini. Ni watu kama kule bana. Unajua kule kidogo ni sehemu ambapo kidogo kuna wanawake ambao wana utofauti wao, yani wanakaa utofauti kao Mbeya na Bukoba kule.
Wewe lakini mimi ndo napenda mtu mwenye wowowo safi nini kama huyu. Wewe usisema upendi?
Mimi wowo hamna bana.
Sasa mbona sivyo nasifia?
Na nasifia rangi of course rangi ni Rangi kidogo.
Rangi. Wewe unapenda watu weupe?
Hiyo rangi hiyo naipenda sana, hiyo rangi. Hiyo rangi waga inanivuruga akili sana. Lakini akiwa mnene, akiwa mweupe sana, akiwa
Mimi sipendagi vitu vya kung'ara. Sipendagi mimi vitu, ndio maana hata nguo zangu sipendagi nguo inayong'aa.
Okay.
Kwa hata mwanamke sipendi mwanamke anayeng'aa.
Mweupe. Unataka aliyefubaa.
Sorry.
Amefubaa, yani unataka kapiga vumbi la hatari ndo mwanamke wako. Poa, nitakutafutia. Sio kesi. Umeshasema aina ya mse.
Si aliyefubaa. Nimesema yani black, inaitwa black beauty.
Okay, ambaye anataka kufifia fifia hivi.
Chocolate fulani hivi amazing.
Sura inakuja inakataa, inapotea potea, yani fresh tunampata. Lakini hapa tunataka tuongelee issue kubwa ambayo inasambaa sana mtandaoni na watu wameshaipata, ni picha ambayo aliposti Juma nani Uchebe akikata miguu, akisi kama vile watu hawatamjua. Lakini wakasema watu, afu mtu umeshamuita bibi wangu, utakuja lini, utarudi lini tena, nimekumisi. Wakasema nani huyu, maana yake anataka anamchanganya Uchebe sasa hivi. Ikabidi wacheze naye movie mwanzo mwisho. Wakawa wameingia chimbo, akina Juma Lokole wakaja na picha full. Ndo hiyo.
Sasa Shilole na huyu, maana yake Shilole hapa amesema afati.
Kwa kweli hapo kwa upande wangu Shilole hapo huyu mdada anaona ni mkali. Ninaweza nikasema ni moja ya labda kwa sababu siwezi kumuita pisikali kwa sababu huenda hana pesa. Unajua pisikali lazima naye awe na pesa. Pisikali awe anajua kudrive. Huenda hana pesa.
Huenda hajui kudrive.
Huenda hajui kudrive, huenda ni mtoto tu mkali lakini mambo mengine hawezi. Kwa hiyo naweza kusema ni kimuonekano ni mzuri mzuri, anaweza kumzidi dada yetu ambaye tulikuwa mzee wa Igunga.
Wote? Hapa naona Juma Lokole akaja kaandika kwamba chombo ya Uchebe hii hapo. Anarudi lini ndo huyo wananzengo. Sasa tupeane majibu. Nani zaidi? Kwamba baby unarudi lini? Ndo huyo hapo.
Ndo huyo, yani alisema kwamba baby unarudi lini nimekumisi. Ndo huyo mwanamke aliyekuwa anaambiwa sasa tupeane majibu kati ya Shishi na huyo nani mkali? Tupeane majibu. Swali kwako.
Huyu hapa anasema kwamba kisu safi kuliko kibakuli. Maana yake na maana gani?
Da. Labda anamponda wa kwanza.
Huyu hapa anasema yupo Zanzibar hapa. Mtoto wa Zanzibar.
Kwa maana yake ni Mzanzibari?
Hata sijui. Unajua kila mtu Sasa yupo,
Anaamua tu. All the way from Norway.
Unaambia yuko, tuko naye Francisco hapa.
Ya, huyu tupo naye huku all the way from Canada. Ya, tupo naye huyu mtoto ambaye inasemekana yupo na UCHEBE. Ndio hivyo watu, kila mtu anakuja na la kwake. Si comment sio gharama.
Huyu anasema kwamba maisha haya.
Acha tuone itaishia wapi hii movie. Tuone itaishia wapi.
Anasema kwamba heri Shishi.
Watu wamemkataa. Wengine kuna mtu nimeona alisema kwamba hivi, mbona anafanana na Nicole Joyberry? Mbona anataka kufanana na Nicole au ni ndugu yake?
Sema tu kuku nali upo ule.
Ya alivolivyo nini kama watu wengine wanahisi hivyo. Unajua kila mtu ana macho yake, lakini namuona tu ni pisi ambayo ina rangi yake.
Kuna huyu hapa anasema kwamba huyu zaidi aisee. Kuna sasa kwamba pisi ni kali. Kuna sasa kwamba Shishi mzuri. Kuna sasa kwamba hapo hatuwezi kujua kwani ndani zaidi hatuingii. Kuna sasa kwamba nani mkali na nani si mkali, hayo anajua UCHEBE mwenyewe. Kwa uzuri Shishi kifaa.
Da. Kwa Shishi kachukua max bana. Shishi kachukua max zake.
Hatujui kwa ndani.
Kwa ndani maamuzi ya mwisho kabisa kusema mimi ndo nimekaa naye Shishi na mimi ndo nilimpenda Shishi, ila kwa ndani Shishi ni fundi kuliko huyu, ila huyu ni mzuri kuliko Shishi. Hayo maneno atakayo atoe UCHEBE, lakini sisi ukituuliza Juma Lokole unatuonea kwamba nani mkali. Kimuonekano mimi naweza kusema huyu hapa ni mkali, lakini japokuwa wengine wanasema Shishi, kila mtu ana mtazamo wake.
Mimi nasema wote hamna mkali.
Ni wa kawaida sana.
Sisi ni kusema
mtazamo tu lakini umepewa kwamba chagua moja mbili, kipi huyu hapa na huyu hapa, yuko wapi ni bora? Lazima uchague moja wapo.
Naomba mniue.
Kama mimi sitaki kuchagua. Unapigwa risasi kweli. Bora mpige risasi ya jichoni lakini sisemi. Okay.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba hapo huyu ana pesa kwani?
Wanauliza sasa.
Sasa hili jibu Nimeweza kumfahamu huyu, mimi naungana naye.
awe pisikali. Kwamba kama kweli ni pisikali Ana pesa.
ana pesa. Ili watu tuweke sasa kwamba yes, huyu ni mzuri.
Ni alafu ni huyu kweli Shishi anakaa. Je, ana ndululu? Ana ada?
Chururu?
Ana ada huyo, ana hongo? Ana posho? Yani pesa na hela ina majina, hela ina majina mengi sana.
Unarushwa?
Unarushwa? Kumbe Mtoto wa watu kumbe yuko 0-0 ndo anamtegemea UCHEBE.
una bingo.
Sasa itakuwa changamoto sana.
Hii inakuwa sio pisikali.
Inakuwa sio pisikali. Pisikali inatakiwa kidogo wewe ATM kadi kama 9. Yaani huku bengani hii ni mpya. Unajua kudrive, una ningako, una nini, unasuka salon, unabadilisha nywele kila baada ya siku 4. Sio pisikali mpaka wigi inaanza kutoa, wanawake wanavaga mawigi mpaka na kabla mrefu yani.
Anaanza kutoa harufu.
Anaanza kutoa harufu yani. Sema vipi huyu? Spray imeshaishiwa spray yani. Noma basi spray. Wewe kipindi si kwambia ulikuwa wapi?
Maana sio pisikali.
Sio pisikali huyo. Pisikali Ujijali yani Yeah, unafumua nywele ndani ya siku 2, umesuka hivi kwa 50,000 kisha
itakuwa ujijali. hata bila mwanaume kuwepo. maana kina Hamisa ni mapisi makali.
Mapisi makali. Yanaishi yeye kama yeye.
Kina Tanasha pisikali.
Pisikali.
Zari Boss Lady
pisikali.
Nanili Jacqueline Wolper
pisikali. Wale yule Mchaga OG. Yani yule ndo pisikali. Ana ila Amber Rutty ambaye amepewa kifungo.
Amber Rutty.
Alikuwa ni pisikali, alikuwa sio pisikali maana hana ile Ana hela lakini hajulikani.
hana hela. Okay.
Labda anazifichaga. Hatuwezi kujua kama alikuwa na pesa kiasi gani, lakini hatumuoni 5.
mambo nali milioni
Afu ikapunguziwa.
Maana yake
yeye alipunguziwa milioni 3. Maana yeye alikiri kosa akafanya hivi na vile nini, lakini wale wengine wote yule James Delicious na mume wake na Amber Rutty walikuwa ni miaka mitano mitano kila mtu net.
Okay.
Au miaka mitatu, miaka mitano, miaka Yeah.
3 au 5.
Kwa maana yake wanafungwa.
Kwa hiyo nani huyo? Nani? Nilikuwa nataka kusema nani Wema Sepetu je?
Wema Sepetu nani? Wema Sepetu ni kapisi kakali.
Sio pisikali.
Ni pisikali. Yaani nasema ni kapisi kakali kwa sababu ya umbo lake nini kadogo kadogo sana.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.